Ah, mama huyo.
Mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za nyumbani huko?
Ah, safi tu, sijui wewe huko ulipotoka.
Namshukuru Mungu. Sasa mguu huu ulikuwa kwako mwanangu. Kamoleka amekuja mbali kwako?
Unamuulizia Kamoleka huyu rafiki yangu mimi? Kiukweli ni siku ya tatu sasa sijaonana naye. Na sijui itakuwa ameelekea wapi, maana sina taarifa zake na wala hajaniambia chochote.
Sababu ameondoka toka asubuhi na sio kawaida yake. Anapotoka lazima aniage kwamba mama, mimi natoka naenda sehemu fulani. Lakini sasa toka asubuhi mpaka saa hizi saa 7 sijamuona. Ndio maana nikasema ngoja niende kwa Jafari nikamuulizie kwamba yupo au je, ulishawahi kumuona huko kwa leo?
Kiukweli mama, kama nilivyokuambia, ni siku ya tatu sasa sijaonana naye. Ah, lakini nahisi itakuwa ameenda kwenye mishemishe zake tu. Maana si unajua yule mzee Shabani pale alisema kwamba ana eneo lake anataka watu walime. Kwa hiyo itakuwa ameenda kibaruani pale kulima Kimongwe.
Sawa, lakini sasa da mwanangu Kamoleka.
Ondoa hofu mama, atarudi tu, yule mtu mzima. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea kwenye kuni sasa hivi.
Na wewe ndio yuko kufuata wewe. Sasa basi ngoja mimi nirudi nyumbani.
Basi sawa.
Ah, shem.
Vipi?
Safi, uko poa?
Ah, niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Namshukuru Mungu. Mbona huonekani Mwasi?
Ah, mimi nipo tu.
Sema bora nimekuona Mwasi. Maana leo niko na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena iko?
Mwasi. Ah, nimeshindwa kujizuia Mwasi. Mwasi, kiukweli nakupenda. Na nimeshindwa kabisa kujizuia hisia zangu. Na nataka niwe mpenzi wako Mwasi.
Hivi Zikwa, una akili kweli timamu? Eh? Kwa umeamua kunivunjia heshima, si ndio? Wewe ndio kuniambia upuuzi kama huo? Eh? Eh?
Sio mimi Mwasi, ni hisia.
Hivi unajua fika kabisa kuwa mpenzi wangu ni Kamoleka. Alafu ananiambiaje maneno kama hayo, eh? Hivi naingia akilini kweli kumtongoza shemeji yako? Hivi huoni haya? Mimi si shemeji yako wewe.
Mwasi, kwa hilo mimi utanisamehe. Mwasi, nakupenda.
Jaribu kucontrol hisia zako. Hivyo ni mwanaume wa design gani? Usiokuwa na chembe hata ya aibu. Eh? Hivi kweli mimi si shemeji yako wewe? Siku nyingine kukutana na mimi aweza kuniambia upuuzi, hiyo mwanzo na mwisho leo. Sijui umenielewa eh? Hem, nipishe hapo.
Dawa yako inachemka.
Hii si nguo ya Kamoleka hii.
Wakati niko porini naendelea kukata kuni, mara nikaziona nguo za Kamoleka.
Kamoleka?
Ndiyo Kamoleka.
Kamoleka mwanangu, Kamoleka. Ah, nguo ya mwanangu ndio za Kamoleka jamani. Kimempata nini tena jamani?
Na hiki ni kiatu chake.
Jamani, ndio za Kamoleka mwanangu. Ah, kimempata nini tena mwanangu huko tena jamani? Mwanangu wa pekee huyu Jafari.
Na pia nikajaribu kumuita mara kadhaa, lakini sikupata majibu yoyote.
Jamani, kimempata nini tena? Eh? Amebaki na nguo gani tena huko? Amebaki na nguo ya ndani tu jamani, Kamoleka.
Mama, mimi nachokuomba, punguza pressure.
Ah!
Nitajua nini cha kufanya. Nitaendelea kulifuatilia hili swala.
Jafari, unajua kama Kamoleka ni mwanangu wa pekee? Eh?
Ndio natambua hilo mama.
Ah, jamani mwanangu kimempata nini tena huku mwanangu?
Ondoa hofu mama.
Mwanangu kimempata nini tena jamani? Ah, kimempata nini mwanangu tena jamani?
Basi kwa heri.
Mwanangu Kamoleka jamani, kimempata nini tena jamani? Ah! Ah, mwanangu tena. Ah!
Ah, mwasi.
Mwasi huyo.
Mambo.
Situ. Koko, naona mnaenda kisimani.
Ndio.
Tunaenda kisimani.
Mwanzo nilikuwa nimetumwa vitafunio na hisi kisimani nitaenda jioni.
Utaenda peke yako? Ah, wewe acha zako. Tushazoea kuenda wote. Iweje leo uende peke yako?
Au tukusubirie pale.
Amna, nyie tangulieni tu nitawachelewesha. Ehe, alafu kuna kitu nimekumbuka kinaniumiza sana kichwa changu.
Jambo gani?
Zikwa ananitaka kimahusiano.
Anakutaka kimahusiano?
Mungu wangu. Zikwa huyu?
Sasa mbona mnanicheka? Ina maana mimi nachekesha au?
Hapana.
Zipo si shemeji yako wewe. Sasa kwa Kamoleka yule.
Yaani ulivyoshangaa wewe na mimi nilishangaa hivyo hivyo. Kwa sababu Zikwa ni shemeji yangu na ni rafiki mkubwa sana wa Kamoleka.
Lakini Mwasi rafiki yangu, mbona Zikwa kijana mzuri tu, mtanashati hapa kijijini, watu wote wanamsifia. Kwa nini usimkubalie tu shoga yangu? Mkubalie bwana, mwelewe.
Na wewe unamaanisha nini?
Mkubalie. Amkubalie tu, sikashamuelezea hisia zake sana.
Hili nalo jinga.
Asa jinga nini?
Wewe ingekuwa wewe ungekubali wewe.
Ndio ningekubali kama mtu ananipenda. Mkakati hapa kote. Mtanashati peke yake. Wewe ushawahi kumuona mwingine?
Situ. Kumbe ni mnafiki kiasi hiko. Yaani nilijua ndio utakuwa bega kwa bega na mimi, kumbe unamsupport Zikwa. Ha? Unafahamu kwa mimi nina mahusiano na Kamoleka. Iweje nitoke na Zikwa? Au unaona tabia kama hizo?
Bora hata umemkataa. Na usimamie hiyo hiyo misimamo yako.
Yaani na nimemwambia akiendelea na hizo tabia zake, nitamwambia rafiki yake Kamoleka.
Basi aishe.
Yaishe ndo usirudie sasa.
Sawa sawa sawa.
Aya, ngoja mimi niwaishe vitafunio nyumbani.
Aya sawa.
Aya, na si ngoja tuwahi kisimani.
Aya baadaye.
Aya.
Ndio kama hivyo Zikwa. Yaani huwezi amini, niliita sana lakini sikupata matokeo yoyote. Na mpaka sasa hivi sielewi atakuwa ameelekea wapi. Kwa hiyo tushirikiane mimi na wewe ndugu yangu, tumtafute.
Sikiza ndugu yangu, nikwambie kitu Jafari. Sawa. Yule mtu mzima huwezi kusema tu anahangaika kila siku kumtafuta. Si unanielewa ndugu yangu?
Ni kweli, lakini sisi ni marafiki zake na mama yake pia anajua hilo. Kwa hiyo unavyosema hivyo ndugu yangu unakosea.
Nimekuelewa. Lakini mimi sijui la kufanya. Sijui la kufanya. Wewe unaona mimi nifanye nini sasa? Mradi unaona ndugu yangu bwana huyu ni mwema, ndugu yangu ni mtu mzuri, nifanye nini?
Aha, basi sawa. Mimi ngoja nielekee zangu nyumbani nikale, maana nazunguka zunguka tu. Sijapata chakula bado.
Poa. Haina noma. Watu wengine bwana akili hawana. Kama unahangaika kumtafuta mtu eti. Unamtafuta mtu. Kwa mama yake au? Ah, no.